Mfanyakazi wa pale pengine anawataka kimapenzi wafanyakazi wa pale, na mfanyakazi anapokataa, mama familia anaweza kaamua kumzushia yule, kumfukuza kazi. Mpendwa, unayezushiwa mambo mabaya na watu wabaya, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Pengine kukuzushia huko ni sehemu ya kukuinua. Yusufu amepelekwa gerezani mara ya pili. Sasa alipotoka gerezani mara ya pili, akatolewa gerezani, akatoka mazima. Akatoka mazima, maana yake toka pale akaja kuwa waziri mkuu wa Misri. Kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa waziri mkuu. Na wale ndugu zake wale ambao walimuuza ndio wale wakaja kupiga magoti kwake, kama ndoto ile ambayo walikuwa wanaipinga. Wakaja kupiga magoti. Yusufu akasema, karibuni kwangu, msiwe na hofu mioyoni mwenu kwamba mmeniuza. Mimi ndiyo Yusufu mlioniuza, lakini nimewasamehe, karibuni kwangu. Kuna kafundisho kadogo hapa. Kuna kafundisho kadogo. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Sio kila mmoja anafurahia ndoto yako. Mimi nataka kuja nisome, nije kuwa nifike chuo kikuu, nije kuwa sijui nani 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 nani. Usiwaambie watu. Unataka kwenda masomoni, kaa kimya, usiseme. Unataka kununua gari, kaa kimya, usiseme. Unataka kujenga nyumba, kaa kimya, usiseme. Umeambiwa kwamba utapandishwa cheo, kaa kimya, usiseme. Wapo ndugu zake wa Yusufu hata leo hii unaona wanakuchekea, kila mmoja akicheka na meno meupe, lakini moyoni humu anatukana, matusi yanatiririka moyoni humu, anataka uharibikiwe. Endelea kuwaambia watu vitu vyako, watakuuza Misri kabla neno la Mungu hajatimia. Pendwa katika Kristo, ili yote yatimie, ili tupate mafanikio maishani mwetu, tunahitaji kuwa watii. Maria alikuwa mtii kwa sauti ya Mungu, akainua. Naye heri aliyosadiki, kwa maana atatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Haya ni maneno yatakayotuongoza katika tafakari yetu ya Dominika hii ya 4 ya Majilio mwaka C wa Kanisa. Ni Dominika ya mwisho ya Majilio. Tunazidi kukaribia kabisa katika sherehe ya Noeli. Wapendwa katika Kristo, msisitizo mkuu kabisa katika Dominika hii ni utii. Utii kwa neno la Mungu. Tunapaswa kutii mapenzi ya Mungu, kumtii yeye aliyetuumba, na kuishi kwetu hapa duniani ni kwa ajili ya kumtii Mungu. Pendwa katika Kristo, Mungu hatazami kama sisi binadamu tutazamavyo. Mungu anatazama tofauti kabisa. Inawezekana binadamu wakakudharau, wakakushusha chini kabisa, wakakuona kama wewe hauna maana, wakakuweka pembeni kabisa, lakini Mungu Mwenyezi akakuinua. Pendwa katika Kristo, Maria alikuwa mnyonge, mtu wa chini, asiyefahamika kabisa. Alikuwa ni mtu wa chini ambao binadamu alimdharau, lakini Mungu Mwenyezi akamuinua. Vile vile Yosefu alikuwa ni mtu wa chini kwa kweli, alikuwa hafahamiki, pengine kutokana na kazi yake anayofanya ya seremala, pengine kutokana na nafasi yake ya kiuchumi, lakini Mungu Mwenyezi akamuinua Yosefu. Pendwa katika Kristo, tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 45 aya ya 4 hadi ya 5, tunamuona Yusufu amekataliwa na ndugu zake. Ndugu zake Yusufu wanamuonea wivu kaka yao. Kwa kuwa Yusufu kwa kweli alipendwa sana na baba yake. Alipendwa sana na baba yake, akamtengenezea kanzu nzuri kabisa, kanzu ya kifahari, kanzu ya kifalme, Ilimpendeza. Baba yake alitokea kumwamini sana Yusufu. Lakini pia Yusufu alikuwa ana tabia ya kuota ndoto. Ndoto zake zile alipokuwa anawasimulia rafiki zake, basi kuna baadhi ya rafiki zake, yani kaka zake, hawakupenda. Waligundua kwamba hizi ndoto zake hizi, maana yake huyu ni mtu mkubwa, atakuja mtu kuwa mtu mkubwa sana, atakuja kutuongoza. Ndoto moja wapo ilikuwa inaonyesha kwamba Yusufu amekaa pale, ndugu zake wanamzunguka, wanamuinamia. Hiyo ndoto iliwaudhi sana, iliwaudhi sana ndugu zake Yusufu. Kwa hiyo akaamua kumuuza kwa Waishmaeli, na Waishmaeli wakaenda kumuuza Yusufu Misri. Huko Misri Yusufu akauzwa utumwani, akawa mtumwa kama watumwa wengine. Ni kwa hila za ndugu zake, kaka zake, ndugu wa damu kabisa, akauzwa. Lakini Mungu Mwenyezi ambaye anafikiria kwa namna nyingine, ambaye hafikirii kama sisi tufikiriavyo, akamuinua Yusufu kutoka chini kabisa, kutoka mavumbini, kutoka gerezani, akamuinua Yusufu kuja kuwa waziri mkuu. Pendwa katika Kristo, mwanadamu anaweza kukushusha chini, mwanadamu anaweza kukudiskadi kabisa kwamba wewe hauna maana, lakini Mungu mwenyewe aliyekuumba ana mpango na wewe, atakuinua ikiwa tu utakuwa mtii kwa sauti ya Mungu, utamsikiliza Mungu. Pendwa katika Kristo, katika somo la kwanza kitabu cha Mika sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 4, Nabii Mika anatoa ushuhuda, anatoa unabii juu ya ujio wa Masia ambaye atakuwa mtawala atakayeinuka kutoka nyumba ya Daudi, nyumba ya Yuda. Anasema, kwako wewe Yuda atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, atasimama na kulinda kundi, atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, naye atakuwa amani yetu. Ndugu yangu katika Kristo, anayetajwa hapa si mwingine bali ni Yesu Kristo. Sisi tunaoishi katika zama hizi tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo ili aje kuzaliwa mioyoni mwetu. Tunajiandaa vipi? Tunaandaa mioyo yetu. Tunapaswa kuishi kitakatifu. Tunapaswa kama tuna dhambi basi kuziungama hizo dhambi na kuziacha kabisa, ili mtoto Yesu atakapokuja kuzaliwa azaliwe mioyoni mwetu, akute tukiwa safi, tukiwa tumejiandaa. Katika somo la Injili, Injili tunatoka Injili ya Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 45. Tunamwona Bikira Maria akienda kumtembelea jirani yake Elizabeth. Mara wanapokutana, muujiza unatendeka katika tumbo la Elizabeth ambaye pia alikuwa ni mjamzito. Tunaona kutokana na tukio hilo, mara sauti ya kuamkia kwake Bikira Maria alipomwamkia Elizabeth, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo la Elizabeth. Na Elizabeth akasema, imekuwaje mama wa Bwana wangu anijilie aje kunisalimia? Kwa maana mara uliponiamkia kitoto kichanga kiliruka ndani ya tumbo langu. Ndugu yangu katika Kristo, ikiwa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu na akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, nao uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Limetokeaje neno hili hata mama Bwana wangu anijilie mimi? Ndugu yangu, kwa nini mama hawa wawili watarajiwa Wanaletwa pamoja. Wameletwa pamoja ili wote wawili wapate nafasi ya kumsifu Yesu Kristu, wamsifu Mungu. Pili, mtoto wa Elizabeti, yani Yohane, atakuja kumtangaza mtoto wa Maria, yani Yesu Kristo. Kitoto kichanga Yohane huyo Mbatizaji kiliruka ndani ya tumbo la Elizabeti kwa furaha. Maana yake Yohane alimtambua Yesu kwamba ni Bwana wake atakayekomboa Israeli na dunia nzima. Yohane tokea akiwa tumboni anatambua kwamba Yesu Kristu ni Masia. Anatambua kwamba yeye anapaswa kuandaa njia ya Yesu Kristu. Pendwa katika Kristo, Yohane Mbatizaji kwa utii wake aliinuliwa na Mwenyezi Mungu kwa kuitii sauti ya Mungu na kutangaza tengeneza njia ya Bwana, kuandaa mapito yake. Naye Elizabeti kwa nguvu ya Roho Mtakatifu alitambua maana ya kuruka huko. Furaha ya Yohane tumbani mwa mama yake inamshangilia Mungu kwa kutimia unabii wa ukombozi wa ulimwengu. Mama Bikira Maria ndiye mfuasi wa kwanza wa Yesu Kristo. Pendwa katika Kristo, katika mkutano huu wa Mama Maria na Elizabeti tunapata wafuasi watatu wa kwanza wa Yesu Kristo. Mfuasi wa kwanza kabisa wa Yesu Kristo ndiye Bikira Maria. Mfuasi wa pili wa Yesu Kristo ndiye Elizabeti, na mfuasi wa tatu wa Yesu Kristo ndiye Yohane Mbatizaji. Furaha ya Yohane tumboni mwa mama ni kumshangilia Mungu kwa kutimia unabii wa ukombozi wa mwanadamu. Bikira Maria ndiyo mfuasi wa kwanza na ndiye aliyeimba wimbo wa Magnificat, moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Amewainua wanyonge na kuwashusha wenye vyeo. Tumsifu Yesu Kristo. Katika wimbo wake ule anasema kwamba Mungu amemuinua yeye Bikira Maria mnyonge na amewashusha wenye vyeo. Kuna ujumbe fulani hapa tunao. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwashusha wenye vyeo. Huu ni ujumbe kwa watu wote wenye vyeo. Vyeo tulivyo navyo ni vya muda, sio vya kudumu. Vyeo tulivyo navyo ni vya muda. Itafika siku utashushwa kwenye cheo chako, utakuwa mtu wa kawaida kabisa. Basi kumbe mpendwa, kama una cheo, tumia cheo chako vizuri kumsifu Mungu. Usitumie cheo chako kuwanyanyasa watu. Usitumie cheo chako kuwazushia watu mabaya. Usitumie cheo chako kufanya rushwa. Tumia cheo chako kuwasaidia watu. Tumia cheo chako kuwainua watu. Tumia cheo chako kutenda haki, ili siku utakapoondolewa katika hicho cheo, hawa watu wa kawaida wakupokee, waweze kukupokea. Wenye vyeo wote ni vizuri kutumia ule mfano mzuri wa yule ambaye muuza duka yule ambaye aliambiwa kwamba atafukuzwa kwenye duka ndani ya muda mfupi. Alitumia cheo chake cha kuuza duka, akaitumia cheo chake cha uwakili kuweza kuandaa maisha ya baadaye, ili hata akitolewa kwenye kile cheo aweze kupokelewa. Kwa hiyo wewe mwenye cheo tambua hilo kwamba cheo chako ni cha muda, sio cha kudumu, ni muda tu. Katika somo la pili linatoka barua ya Mtume Paulo kwa Waebrania. Barua hii inajenga tofauti mpya kati ya sadaka kabla ya Kristo walizotoa Walawi na sadaka aliyotoa Yesu Kristo mwenyewe msalabani. Sadaka za awali zilikuwa ni kivuli kwa ajili ya kuandaa watu kwa mambo makuu yajayo. Katika mantiki hii tunatarajia ujio wa Yesu Kristo ndiye atakayetoa sadaka moja tu pale Kalvari.
Ikawa timilifu sadaka kuliko zote ambazo wametoa makuhani wa Kilawi. Ndiyo maana tunasikia sauti ikisema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako e Mungu. Tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako e Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, tumekuja hapa duniani si kwa kitu kingine, tumekuja kuyafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tumekuja kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tumekuja kumpenda Mwenyezi Mungu. Tumekuja kutii sheria ya Mwenyezi Mungu. Basi kila mmoja kwa wakati huu mfupi sana ambao tupo nao hapa duniani, autumie wakati huo kumpenda Mungu, atumie wakati huo kuyafuata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutumie wakati wetu mfupi kumpenda Mungu, wakati wetu mfupi kutekeleza maagizo ya Mungu. Na kitakachotufanya sisi tuweze kuingia mbinguni ni kitu kimoja tu, ni kusikiliza sauti ya Mungu, ni kumtii Mwenyezi Mungu. Pendwa katika Kristo, yawezekana unatumia nafasi yako kuwashusha watu. Yawezekana unatumia nafasi yako kuwafukuza watu kazi, kuwachafua wafanyakazi, kuwaharibia watu maisha. Lakini elewa kwamba hiyo nafasi yako ni kwa muda tu. Inawezekana wewe mwanadamu ukamshusha mtu chini, lakini Mungu mwenyewe atamuinua. Namna nyingine pia Mungu anaruhusu wewe mpendwa ushushwe chini ili yeye apate kuweza kukuinua juu zaidi. Tumetoa mfano mzuri kabisa wa Bikira Maria, alionekana kama ni mtu wa kawaida kabisa, msichana kama wasichana wengine, alidharaulika, lakini Mungu akamuinua juu. Ndugu yangu katika Kristo, inawezekana katika nyumba zetu kuna mtoto mmoja unamnyanyasa, labda pengine mtoto wa mume wako, sio mtoto wako wa kuzaa, unamnyanyasa, unamfanya anakuwa kana kwamba yeye ndiyo mtumishi, unamtesa, lakini hujui Mungu amepanda nini ndani yake. Angalia mfano wa Yosefu. Yosefu au Yusufu, ndugu zake walimuuza, walimnyanyasa, ndugu zake walimuuza, lakini Mungu alikuwa ameweka neema ndani yake. Alikuwa ameweka neema ndani yake, ameweka karama ndani yake kwamba huyu ni mtu mkubwa. Wakamuuza Misri. Alipouzwa kule Misri, akatoka gerezani. Wakasema tunatafuta houseboy wa mke wa Potifa. Basi kutokana na tabia yake nzuri, karama zake zinang'aa, Mungu ameweka mbegu ya mafanikio katika nafsi yake, ule uwepo wa Roho Mtakatifu unang'aa, akachaguliwa, akatoka gerezani, akaenda kufanya kazi katika nyumba ya bosi, nyumba ya Potifa. Akiwa anafanya kazi katika nyumba ya Potifa, mke wa Potifa yule akaanza kuonyesha tabia mbaya, lakini Yusufu alikataa tabia ile mbaya, alikataa kata kata. Mwisho wa siku mke wa Potifa akamzushia Yusufu kwamba amembaka. Akamzushia kwamba amembaka. Yusufu akatupwa tena gerezani mara ya pili. Pendwa katika Kristo, hata katika maisha yetu, katika familia, inawezekana mama wa familia akawa anawazushia wafanyakazi wa pale, pengine anawataka kimapenzi wafanyakazi wa pale, na mfanyakazi anapokataa, mama familia anaweza kaamua kumzushia yule, kumfukuza kazi. Mpendwa, unayezushiwa mambo mabaya na watu wabaya, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Pengine kukuzushia huko ni sehemu ya kukuinua.
Yusufu amepelekwa gerezani mara ya pili. Sasa alipotoka gerezani mara ya pili, akatolewa gerezani, akatoka mazima. Akatoka mazima, maana yake toka pale akaja kuwa waziri mkuu wa Misri. Kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa waziri mkuu. Na wale ndugu zake wale ambao walimuuza ndio wale wakaja kupiga magoti kwake, kama ndoto ile ambayo walikuwa wanaipinga. Wakaja kupiga magoti. Yusufu akasema, karibuni kwangu, msiwe na hofu mioyoni mwenu kwamba mmeniuza. Mimi ndiyo Yusufu mlioniuza, lakini nimewasamehe, karibuni kwangu. Kuna kafundisho kadogo hapa, kuna kafundisho kadogo. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Usipende kuwaambia watu ndoto zako. Sio kila mmoja anafurahia ndoto yako. Mimi nataka kuja nisome, nije kuwa nifike chuo kikuu, nije kuwa sijui nani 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 nani. Usiwaambie watu. Unataka kwenda masomoni, kaa kimya, usiseme. Unataka kununua gari, kaa kimya, usiseme. Unataka kujenga nyumba, kaa kimya, usiseme. Umeambiwa kwamba utapandishwa cheo, kaa kimya, usiseme. Wapo ndugu zake wa Yusufu hata leo hii unaona wanakuchekea, kila mmoja akicheka na meno meupe, lakini moyoni humu anatukana, matusi yanatiririka moyoni humu, anataka uharibikiwe. Endelea kuwaambia watu vitu vyako, watakuuza Misri kabla neno la Mungu hajatimia. Pendo katika Kristo, ili yote yatimie, ili tupate mafanikio maishani mwetu, tunahitaji kuwa watii. Maria alikuwa mtii kwa sauti ya Mungu, akainuliwa. Yesu alikuwa mtii kwa baba yake, akakubali kuja duniani. Ndugu yangu, utii kwa sauti ya Mungu ni neno dogo sana, lakini linabeba dhana kubwa kabisa. Yesu alitii kuja duniani. Mama Bikira Maria alitii kushiriki kazi ya ukombozi. Na wewe pia mpendwa katika Kristo unaitwa kutii sauti ya Mungu kupitia dhamiri yako, kutii neno la Mungu kupitia uongozi wa kanisa na mamlaka halali fundishi ya kanisa. Lakini kubwa zaidi ni kusali, kufanya toba ya kweli, kuungama ili Yesu Kristu azaliwe moyoni mwako. Tumsifu Yesu Kristo.